Yes, what's up people? This is your boy Mbokman aka Farmer Boy. Right here tuko shambani. Huku ni garden kwangu. Okay? Sasa bwana, njoo tuwaonyeshe kitu hapa. Tunaposema kwamba tupo garden, maana yake kwamba kitu kama hiki hapa. You see? Tumepanda na mbolea ambayo sio ya kemikali, mbolea ya ng'ombe na mbuzi. Okay, ukiwa mfugaji lazima ufanye vitu kama hivyo hapo hivyo. Unaona? Sasa mboga hii iko vizuri, iko tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Na hii ndio mboga ambayo nimekuwa nikiwatangazia hasa. Okay? And mostly, hebu uonyeshe kule. Huko ndo ambako tumevuna mboga huko. Unaona? Tumevuna mboga huko na bado tunaendelea kuvuna. Na nitawaleteeni tu huko huko. Fungu moja tu kubwa kama hivi. Shilingi 300. Okay? Shilingi 300 tu, ambalo wewe mnunuaji ama muuza genge unaweza kachukua kanunua kwa shilingi 300 na ukaligawanya mara mbili, ukauza 500 na huku 500, alafu ukapata faida yako. Uone kama hapo utaweza kupata faida ya shilingi 700. You see? That's how it is. Sasa sogea tena tuonyeshe kitu hapa. Hizi mboga ziko vizuri. Okay? Ni nyinyi tu kula na kufurahia kula kitu ambacho hakijatiwa chemical. Sawa. Unaona? Unaona? Kitu. You see? That's how it is. Okay. So washikaji wenzangu, unaona? Hii bado haijamalizikia hii. Washikaji zangu, vijana wenzangu, let's work hard. Okay? Hapa ndipo na kijana wangu huyu hapa, huyu anaitwa Erasto. Erasto, mambo vipi?
Poa.
Unaonaje mboga hii?
Naenda vizuri.
Au sio? Nini kimebaki hapa?
Dawa.
Sawa sawa. Sasa ndio hivyo jamani. Okay? This is your boy Farmer Boy aka Mbokman. Kum kum kum. Basi.